Kutoka uwanja wa Ali Hassan Mwinyi katika manispaa ya Tabora, mtazamaji wa NRH Digital, kinachoendelea muda huu hapa ni maadhimisho ya sikukuu ya Mei Mosi ambayo huadhimishwa kila tarehe 1 ya mwezi wa 5, ambapo vyama vya wafanyakazi kupitia shirikisho la TUCTA hukusanyika au hukutana kwa lengo la kuadhimisha siku hii muhimu sana. Na hospitali ya Rufaa ya Nkinga, mtazamaji, kupitia chama cha wafanyakazi wa afya na serikali kwa maana ya TUGHE, tuko hapa katika banda hili mtazamaji, na tumeleta huduma kadha wa kadha ikiwemo upimaji bure wa magonjwa yasiyoambukiza kama vile kisukari, presha, uzito, lakini pia na magonjwa mengine, lakini pia utoaji wa elimu ya afya. Lakini pia mbali na hayo mtazamaji, tumetoa huduma kwa maana ya kutoa burudani au uimbaji kupitia kwaya yetu ya hospitali Rufaa ya Nkinga ambayo imefanya vizuri na kama utakavyoona mtazamaji wa NRH Digital, hapa ninakwenda kuongea na baadhi ya washiriki ikiwemo wafanyakazi bora ambao tumepata wawili katika taasisi yetu ili waweze kutuambia wao wameona vipi katika sherehe hii. Ungana nami Eliud Sabohoro wa NRH Digital. Mtazamaji wa NRH Digital, mbele yangu ninaye mmoja kati ya wafanyakazi bora katika hospitali Rufaa ya Nkinga.
Catherine Karaka,
Atakwenda kutuambia majina yake, lakini pia yuko kwenye idara gani na anajisikiaje yeye kuwa sehemu ya wafanyakazi bora katika mwaka 2024.
Lediana Kalulu, Alfred Nyambi,
Kwa majina naitwa Dr.
Sofia Mwabulisa, afisa mifugo msaidizi, na Caroline Lema, afisa lishe.
Juma Naonyo, ni daktari bingwa upasuaji mifupa na majeraha katika kitengo cha upasuaji. Kwa sasa na miaka miwili kwa hospitali ya Rufaa Nkinga nikiwa nahudumia majeruhi wote, zaidi majeruhi wa majeraha na ajali.
Urambo, tunatarajia mfumo utasoma. Caroline Zefania,
Kuchaguliwa kuwa mfanyakazi bora kwa mwaka 2024, 2022, 23, 24 ni furaha kwangu na natambua kwamba najisikia furaha kwamba mwajiri amenitambua, ametambua mchango wangu katika kazi zake, na nawashukuru wafanyakazi wenzangu.
cheki lazima zinasoma humu. Bujake Kitana Magango, Daudi Chadi Chogoe, Amina Nasibu Kimenya,
Ushindi huu na kuwa mfanyakazi bora ni pamoja na wenzangu ambao tumeshirikiana nao katika kutimiza wajibu wetu.
Elizabeth Henry Kahorwe, Neema Audes Pambe,
Sawa, hebu tuambie ni katika historia ya utumishi wako ni mara yako ya ngapi kuwa mfanyakazi bora pengine kwenye taasisi ambazo umewahi kutumika?
Leonard John Furwa, Queen Mushi,
Kwa sasa ni mara ya pili nimebahatika kuwa mfanyakazi bora.
Shabani Mataula, Siasa Masebo.
Kwa hiyo nafurahi na inatupa motisha kwa sisi wafanyakazi bora na inatupa morali wa kuendelea kufanya vizuri zaidi.
Ruwasa, wewe
Neno lako ni lipi kwa wafanyakazi wenzako ambao tunajua wote wanaweza kuwa ni bora, lakini wewe umeonekana miongoni kati ya wabora.
cheki za shilingi 500,000. Joseph Mtelea, Ruwasa TARURA.
Neno lako ni lipi kwa wafanyakazi lakini pia kwa mwajiri?
Neno langu ni moja kwa wafanyakazi wenzangu, tuongeze bidii kuchapa kazi, na zawadi hii niseme ni zawadi kwa watumishi wenzangu wote, kwa sababu pia nafanya na wenzangu.
Tabita John Masalu, Lenatus Mabula, Ruwasa Uyui,
Kwa hiyo niseme tu tuongeze bidii, na kwa mwajiri tumshukuru, na mimi namshukuru kwa kunitambua na pia kuthamini mchango wangu katika taasisi yetu.
Amina Shabani Lupande, Ruwasa Nzega DC,
Mtazamaji wa NRH Digital, huyo ni mmoja kati ya wafanyakazi bora wa katika taasisi ya Hospitali Rufaa ya Nkinga, lakini pia chuo cha uuguzi kwa maana ya NIHIS, ambapo siku ya leo wametoka wafanyakazi bora watatu kwa maana ya NIHIS mmoja, lakini Hospitali Rufaa ya Nkinga wamepatikana wawili kwa maana ya kutoka idara ya maternity na idara ya upasuaji.
Kaliua, cheti na shilingi 500,000. Ni cheki tutasoma. Mabula Masebe Igunga Ruwasa, Terezia Saka Ruwasa Sikonge.
Nitakwenda kuzungumza na mfanyakazi mwingine ili aweze kutuambia ni kwa namna gani amepokea utambulisho huu kwa maana ya kutambulika kuwa
CWT mnajiandaa sasa.
TARURA Nzega Faustin Rugaka,
mmoja kati ya wafanyakazi akiwemo na huyu ambaye ametoka katika idara ya upasuaji. Mtazamaji wa NRH, aliyetoka alikuwa ni daktari bingwa wa upasuaji mifupa katika hospitali Rufaa ya Nkinga kama nilivyosema, ambaye ameibuka mmoja kati ya wafanyakazi bora katika mwaka huu wa 2023 2024 kwa maana ya sikukuu hizi ya Mei Mosi. Na mbele yangu ninaye mmoja kati ya wauguzi katika idara ya mama na mtoto katika hospitali yetu ya Rufaa ya Nkinga. Atakwenda kutuambia amejisikiaje yeye siku ya leo kutambulika kuwa mmoja kati ya wafanyakazi bora wa mwaka 2023 24 katika hospitali ya Rufaa ya Nkinga.
Kama mlivyotaja, mtaongozana moja kwa
Labda tuambie unaitwa nani?
Naitwa Febronia Francis Mbise.
moja, wote wote kwa pamoja mtaongozana.
Unajisikiaje mwaka huu 2023 na 24 kuwa miongoni kati ya wafanyakazi bora?
Tunaomba mje, tunaomba mje.
Nimejisikia vizuri sana na nimejisikia vizuri sana. Ninawahimiza wauguzi
Sikonge.
Sawa.
wenzangu tuwe na wito, kuwa na wito wa kuhudumia wagonjwa bila kujali, bila kuwa, yani kuwa na mwito wa kuhudumia wagonjwa bila kujali muda wao, bila kujali malipo, kwa sababu uuguzi ni wito.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kuhudumia wagonjwa ni kazi moja ambayo ni wito, ni kazi ya kujitolea.
Sawa.
Kwa hiyo tunatakiwa tuhudumie wagonjwa vizuri, na nawahimiza kwamba tuhudumie wagonjwa vizuri bila kujali malipo.
Sawa.
Ndio.
Neno lako ni lipi sasa kwa mwajiri ambaye ameona kazi yako, bidii yako mpaka umeikuwa sehemu ya wafanyakazi bora? Tunajua wengi wanaweza kuwa ni bora, lakini wewe umeonekana kuwa miongoni kati ya walio bora zaidi.
Haya, Sikonge tuwaone mkiwa mmeongozana sasa.
Natoa shukrani zangu za dhati kwa katika Uongozi wa hospitali ya rufaa ya Nkinga kwa kuniona mimi ni bora katika wafanyakazi wote Nkinga Referral Hospital. Yaani nawashukuru sana.
Labda tukukumbushe kidogo katika historia ya kufanya kazi, wewe ni mara yako ya ngapi kuwa mfanyakazi bora, au katika huko labda ushawahi kufanya kazi sehemu au ni mara yako ya kwanza?
Ni mara yangu ya tatu.
Ni mara yako ya tatu.
Ndio.
Mara yako ya mwisho ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa ni 2014 nilipata mfanyakazi bora hospitali ya rufaa ya KCMC.
Okay.
Na 2012 nilipata mfanyakazi bora katika hospitali ya Moshi mjini.
Moshi mjini.
Kilema Hospital.
Okay. Asante.
Asante.
Haya. Mtazamaji wa NRH Digital, kama ulivyomsikia wetu Febronia Mbise ni miongoni kati ya wafanyakazi bora katika hospitali ya rufaa ya Nkinga, na kama alivyosema ameahidi kuendelea kujitoa kuwahudumia wananchi wanaozunguka katika hospitali ya rufaa ya Nkinga. Ulikuwa nami Eliud Sabuhoro wa NRH Digital.
Tunaipenda tena twachapa kazi, wagonjwa wetu ndio kipaumbele chetu.